Sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, tukufu Islam, tunaendelea leo na kitabu chetu Tanbihul Ghafilin alikiandika al-Imam Abul Layth as-Samarqandi, Allah amrehemu. Tuko kwenye mlango wa 40, walillahi alhamd. Tunakipeleka kitabu hichi taratibu, tunakipeleka kitabu hichi taratibu. Allah tabaraka taala tunamuomba atuwafikishe tukimalize na atupe ikhlas kwacho na atupe thawabu kwacho na atunufaishe kwacho na akunufaisheni pia kwacho. Allah tunamuomba daima aturegeze roho kwacho na atupe uchamungu kwa vitabu kama hivi, na tukikimaliza inshallah tutakuwa na kitabu kingine hii Jumaa. Itakuwa ni vitabu vya kuregeza regeza roho, sio vitabu vya ilmu sana. Watukufu wa Islam, tuko kwenye mlango wa 40, babu fadli yaumi Ashura, fadhila ya siku ya Ashura. Dalili ya 475 kanukuu hadithi ndefu Abul Layth, inaanza kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man sama yawma Ashura min al-Muharram a'tahu Allahu ta'ala thawaba 10,000 malakin wa mi'ati shahid, atakayeswaumu siku ya Ashura katika mwezi huyu wa Muharram ambao tuko yemo ndanimo mwishoni mwishoni tamati, basi ajue kwamba Allah atampa thawabu za malaika 10,000 na atampa thawabu za mashahidi 100. Anaweza kasema mwenye kusema, mbona huyu mlango usingekuwa mwanzoni mwa Muharram, inakuwa vipi unakuwa mwisho? Wa kana amrullahi qadaran maqdura, makadara ya Allah ndivyo yalivyo. Kawaida yetu sisi huwa tunaenda milango na minasaba na matokeo, kama gisi ukitazama kabla ya milango miwili, ukichukua mlango kautoa na wa kabla yake kuna mlango wa kuhusu Ramadhani, tumeuruka hivi. Mtu amwe akifata vizuri hizi darasa zetu kwa mpangilio anaweza kashangaa akasema, kama iko na kitabu cha Tanbihul Ghafilin, anaweza kashangaa akasema, tumefika aje katika huyu mlango na mlango wa kabla yake wa kuhusu 10 za Dhulhijja, wala tukusoma mlango wa Ramadhani? Ni kwa sababu mlango wa Ramadhani tumeusomaga katika munasaba wa Ramadhani, ndio maana tukauruka. Na hii ilikuwa sahihi tuisome hivyo, lakini nimeghafilika kujua kama milango ipo, nikaibuka tu nimevumbuana nayo baada ya misimu na matokeo kutoka. Kwa hiyo hii ni udhuru bila shaka. Almuhimu watukufu wa Islam, hadithi hii ndefu inahamasisha Ashura na inatia ahadi njema nyingi, na sisi tushachukua kaida kwamba hadithi ikiwa na ujira mwingi sana inakuwa ni dhaifu, bali kuna wakati inakuwa ni maudhu, bali imepachikwa kama jinsi hii utakavyosikia, lakini hautakosa faida sahihi za nyanja tofauti. Anaendelea asema, waman sama yawma ashura min almuharram a'tahu Allahu thawaba 10,000 haj wa mu'tamir, na ambaye atakayesaumu siku ya Ashura katika Muharram, Allah tabaraka taala humpa thawabu za mahaji 10,000 na wenye kufanya umra 10,000. Unasikia jinsi thawabu zini nyingi. Hadithi anza kuiweka kwenye kubei, anza kuiweka kwenye zibala jalala. Wa 10,000 shahid dah, na utapata ujira wa mashahidi 10,000.
Waman masaha biyadihi ala ra'si yatim yawma ashura rafa'a Allahu ta'ala lahu bikulli sha'ra daraja. La ilaha illa Allah. Ajib. Atakayethubutu kumpakusa kwa mkono wake yatima siku ya Ashura tarehe 10 Muharram, Allah tabaraka taala humrufaisha kwa kila unywele wake mmoja daraja. Waman fattara mu'minan lailata ashura fakaannama aftara indahu jami'u ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Atakayethubutu akachaliwa kumfuturisha mtu mmoja katika ummati wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Ashura, hulipwa kama amefuturisha umma wote. Ajib wa gharib. Yani hadithi kama hizo ukizisikia tu haungoji kufanya bahth, moja kwa moja ni hadithi dhaifu, haitoki kwenye mdomo maasum. Kwa nini unaisoma? Kwa sababu Hudhaifa ametuibia siri radiyallahu anhu. Kana an-nasu yasaluna rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anil khair fakuntu as'aluhu anil sharr makhafata an yudrikani. Watu walikuwa wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam khairi tu, lakini mimi nilikuwa namuuliza shari tu kwa kuogopa zisinidiriki. Na Umar bin Khattab radhiallahu anhu aliwahi kumwambia yule jamaa, la yaarifu min ash-sharri shay'a, hajui shari. Akasema fa huwa awqa'uhu, basi ndio mwenye shari. Kama hujui kitu kibaya unajikinga nacho vipi? Kibaya kinabidi kiwekwe hadharani ili watu wakijue wajikinge nacho. Udhkuru alfajira bima fihi kay yahdharahu nnas, mtajeni mbaya yale ambayo yuko yemo ili watu wajitahadhari naye. Liyahlika man halaka an bayina wa yahya man hayya an bayina. Allah ametuachia kaida kwenye Qur'an, Suratul Anfal, inabidi haki zagazwe, aishi kwenye haki, kwenye uzuri, atakayeishi na yeye anajua. Sio mtu unaishiishi tu kwa kubahatisha, huko kwenye haki lakini kuna bahatisha. Inabidi ujue kama huko kwenye haki. Na ahiliki mwenye kuhiliki kwenye upotovu hali ya kuwa anajua. Watukufu wa Kiislamu, hii ndio sababu ya sisi kuwa tunazungumza hadithi kama hizi. Anaendelea anasema, waman fattara mu'minan lailata ashura fakaannama aftara indahu jami'u ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashba butunahum, atakaye mfuturisha Muislamu mtu mmoja siku ya Ashura kana kwamba alifuturisha umma wa Muhammad wote na akaushibisha. Wa min alajib, na katika maajabu ni kwamba ABŪ LAÏTH AS-SAMARKĀNDĪ hadithi hizi huwa hazitaji, kwa sababu unapohitaji hadithi mbovu inabidi uhitaji watu waijue. Hataji hadithi hizi kama ni dhaifu, na ndio lawama ambayo walimvisha ABŪ LAÏTH. Hii ni lawama walimvisha ABŪ LAÏTH, na ndio maana al-Imamu Adh-Dhahabi rahimahullah alipomtarjuma ABŪ LAÏTH kwenye kitabu chake Aziz, kwenye kitabu chake tukufu, watu wanahusiwa kwacho, bali Imamu Shaukani anakwambia vitabu vya Imamu Adh-Dhahabi watu walifunga safari bado angaliki hai kwenda kuvichukua na kwenda kufaidika kwavyo, kwa sababu alikuwa na tabia haachi kukuzungumzia dosari lako. Alikuwa ni mwadilifu. Dosari lako kama uko mtu mwema analizungumza kwa njia nzuri, lakini anakithirisha kusema uzuri wako, na ukiwa mbaya utajuta wewe. Alimtarjuma Alimamu Balaith akasema sahibu tanbihi alghafilin, mwenye kitabu cha Tanbihi Ghafilin hichi tuko nacho. Walahu kitabu alfatawa, na kitabu kingine cha mafatwa, alikuwa ni faqih. Akaendelea akasema wataruju alayhi alahadith almawdu'a, na alikuwa anapendezekewa na hadithi zilizopachikwa. Hiyo ni haki anampa.
Maana yake unaingia kwenye kitabu cha mtu unamjua mtu kwa maneno madogo, kwa maneno tu madogo ushamjua mtu. Wallahi hadha al-imam al-azim Allahu ya'lam annana nuhibbuhu. Huyu imamu mkubwa Imamu Dhahabi, Allah tabaraka taala anashuhudia kama tunampenda. Wa huqa lahu, na ni haki kwake. Ndio maana al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani akasema sharibtu ma'a Zamzam liakuna kadhahabi, nimekunywa maji ya Zamzam ili Allah anifanye niwe kama Dhahabi. Allah, subhanallah. Na wewe Sheikh, ukijaliwa kupata maji ya Zamzam yanywe, ukimwomba Allah dua akufanye uwe kama fulani katika ulama wakubwa, uwe kama shehe fulani. Leo watu wanaenda kunywa maji ya Zamzam, wanaomba Allah awakinge na presha, awakinge na kisukari, awakinge na kansa. Wengine wanaomba nguvu, eh? Wengine wanaomba niwe na akili za masomo, wengine wanaomba nipate watoto. Watu wa leo hawana zile fikra na kunywa maji ya Zamzam niwe kama shehe fulani, hawana maskini. Yaani akili yetu yote inaishika maduniani, hatupatoki. Watu wengi wa leo mara nyingi, na mtu anafuata darasa zangu atakuwa shamjua Imamu Dhahabi, maana namsema sana. Mtu sasa akajua kama niko mutaasibun lahu, ninamshabikia, simshabikie. Acha basi nimnukuu Imamu Shaukani kwa herufi zake. Haya yote yanatuleta nini? Yanatuleta wapi? Kutoka kwenye hadithi ndefu ya Ashura Abul Layth kaitaja bila kuizungumza. Anasema Imamu Shaukani, jamiu musannafati Dhahabi maqbula, vitabu vyote vya Imamu Dhahabi vinakubaliwa, marghubun fiha, vinapendwa, rahala nnasu liajliha, watu wamefunga safari kwa sababu yavyo. Yaani maanake unafunga safari, ewa namfuata sheikh fulani kwenda kusikia mawaidha yake. Wa akhadhuha an, watu wamekuwa wanavipiga kopi, watadawaluha, wanavipeana, watu wanavitafuta. Unafunga safari kwenda kununua vitabu. Leo utaweza hili? Ukiwa unanunua vitabu sana, wanakuambia utakufa maskini wewe. Wenzako wanatengeneza manyumba, wenzako wana magari, huko unaangalia kununua vitabu, wanakucheka. Waqarauha, watu wamesoma vitabu vya Dhahabi sana. Hao ndio watu ambao wamejifikiria akhera, wamejifikiria akhera. Wakatabuha fi hayatihi, wakaviandika, wanavipiga kopi kwenye maisha ya Dhahabi. Mara nyingi watu wa Islam, kwa nini nasema kwenye maisha yake Dhahabi? Kwa sababu mara nyingi mtu fadhila zake hazionekanage mpaka amekufa. So ukiwa uko duniani watu hawaoni fadhila zako, uko zako tu unatoa mawaidha, watu hawaingii kusikia mawaidha. Uko zako mji fulani watu hawaji kutembelea kuja kuchukua elimu, watu wanakudharau. Lakini ufe sasa, tulikuwa na kichwa wallahi, tulikuwa na mtu budongo habuli sombe, kwa lahja, kwa ulimi wa Kikongo, budongo habuli sombe. Uko hai watu hawaoni faida, na bali watu wengine wanakudharau. Watarat fi jamii biqa'i al-ard, vitabu vya Dhahabi vimetapakaa ulimwenguni kote. Walahu fiha ta'biratun raiqa, nisikilieni hapa sasa, ndio mtu kama siku unazidisha. Katika vitabu vyake Imamu Dhahabi alikuwa na maneno matamu wa alfadh rashiqa ghaliban, na matamshi yananogea mara nyingi. Sahihi wallahi. Lam yasluk maslakahu fiha ahlu asrihi, hakuna mtu amethubutu wakati wa Imamu Dhahabi, hakuna mtu alithubutu kuwa kama Dhahabi katika matamshi anapomtarjuma mtu. Wala man qablahum wala man qablah wala man qablahum, hata wa kabla ya imamu waliokuwa wakati wa Imamu Dhahabi, hakuna watu kwenye tarjuma waliandika kwa uadilifu kwa mtu kama Imamu Dhahabi. Wala man ba'dahum, wala hata waliokuja baada yao. Wa biljumla fannasu fi tarikhi min ahli asrihi famin ba'dihim iyalun alayhi. Kwa jumla watu kwenye vitabu vya tarikh vya Dhahabi baada ya Dhahabi wote ni familia ya Dhahabi, ni wake wa Dhahabi. Unajua uwe mke wa mtu, maanake yule mtu ndio unamtegemea na kuhudumia, na watu kwenye tarikh ni kama wake wa Imamu Dhahabi. Walam yajma ahadun fi hadha alfan kajam'ihi, na hakuna mtu ambaye amekusanya kwenye tarikh kama Imamu Dhahabi. Bali mwanafunzi wake Subki amesema maneno ya maajabu eti kaannama jumi'at al-umma fi sa'idin wahid fanadharaha. Imamu Dhahabi ukisoma vitabu vyake anavyo wazungumzia watu kitarikhi, kana kwamba vitabu, kana kwamba umma wote umekusanywa kwake, akawa anautizama. Thumma akhadha yukhbiru anha ikhbar man hadaraha, kisha akawa anahadisia kuhadisia kama amekuwepo. Wa huwa alladhi kharrajana fi hadhihi sanaa, anasema Imamu Subki, na yeye ndio alikuwa ni sababu ya sisi kujua elimu ya tarikhi. Ni wanafunzi wake, pamoja na kwamba alikuwa sintofahamu baina yao, lakini anakuwa ni mwadilifu kwa mwalimu wake, anakuwa mwadilifu kwa imamu wake. Bali akazidisha akasema, al-Imamu Dhahabi ustadhuna Abu Abdillah, ni mwalimu wetu, baba yake na Abdillah, fabasarun la nadhira lahu, alikuwa na elimu hamna mfano wake. Wa kanzun huwa almalja'u idha nazalat almu'dila, alikuwa ni rimbikizo la dhahabu la fedha pindi watu wanapokuwa na matatizo wanalikimbilia. Unajua wewe uko na kwenye akaunti yako ulilimbikiza pesa, pakitokea tatizo mtu anaumwa, unakimbia zile pesa unazichukua, unaenda kumtibisha. Na ndio Imamu Dhahabi. Pakitokea tatizo fulani, bwana fulani hukumu yake ni nani, mbona tumjue? Kimbilia kwenye vitabu vya Imamu Dhahabi. Imamul wujud hifdhan, alikuwa ni imam wa kuwepo kwa kuhifadhi, alikuwa ni hatari. Wa dhahabu al-asr ma'nan wa lafdha, na alikuwa ni dhahabu kimaana na kimatamshi. Kimaana vipi? Faida zake ni dhahabu wallah. Kisoma vitabu vya Imam Dhahabi unakana kwamba ulipata dhahabu. Na pia kwa kimatamshi ni dhahabu, kwa sababu ndio jina lake, anaitwa Dhahabi, dhahabu. Huyo ni Imam Dhahabi. Unaona kama mimi nilikuwa namfanyia taksiri katika kumsifu, upungufu. Unasikia si yule anavyomsema. Sasa anamsema Abul Layth, anakuambia Abul Layth tatizo alikuwa anapendekezekewa na hadithi dhaifu. Sasa kwa nini mchagua kitabu chake? Kwa sababu kimezagaa sana, ili zijulikane hizi hadithi dhaifu, ukiziona katika ulimwengu ujiweke mbali nazo. Na faida nyingine, ili roho yako pia ilainike kwenye vizuri ambavyo vipo, maana kulainika kwa roho kwa watu wengi kwa leo kumekwisha. Roho ziko ngumu, roho zimekuwa ngumu. Alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum li dhikri llahi wama nazala min alhaq wala yakunu kalladhina utul kitab min qablu fatala alayhim alamadu faqasat qulubukum. Allah analaumu watu ambao ni waaminifu wanawafuatilia wana wa kitabu ambao umri wao umekuwa mrefu, roho zao zikawa ngumu. Roho ikiwa ngumu ni balaa. Qalu ya Rasul Allah qad faddala Allahu yawma ashura ala sairi al-ayyam. Watu waliposikia hizo fadhila za Ashura wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Ashura Allah ameifadhilisha zidi ya siku zingine. Qal, Mtume akajibu naam, ndio. Khalaqa Allahu ta'ala samawati wal ardina yawma Ashura. Sio hayo tu, ya Ashura ni mengi. Mbingu na ardhi zimeumbwa siku ya Ashura, tarehe 10 Muharram, mwezi tuliomo. Wa khalaqa aljibala yawma Ashura, akaumba milima siku ya Ashura. Wa khalaqa an-nujuma yawma Ashura, na akaumba nyota siku ya Ashura. Wa khalaqa al-lawha wal-qalama yawma Ashura, akaumba zile mbao za makadara kule kwake, ubao wa makadara na kalamu iliyoandika ilikuwa ni siku ya Ashura. Wa khalaqa Adama yawma Ashura, akamuumba Adam siku ya Ashura. Wa khalaqa Hawa yawma Ashura, akamuumba pia Hawa mkewe Adam mama yetu, ilikuwa ni siku ya Ashura. Wa khalaqa aljannata wa adkhalahum aljannata yawma Ashura, akaiumba pepo siku ya Ashura na akawaingiza peponi yaum Ashura. Wa min lataif, na katika faida ambazo itakuja mwisho wa darasa letu hili kumjibu mmoja katika vijana ambaye kabuka mitandaoni na kuleta majanga.
kuhalalisha na kumrithisha mtoto wa nje ya ndoa. Kumrithisha mtoto wa nje ya ndoa sio janga, lakini janga sampuli ambayo kaja kuzungumzia masala. Kwanza, laisa min ahliha, laisa min ahli ulum ad-diniya, si katika watu wa elimu ya dini kama jinsi mtakavyosikia, lakini anathubutu kuzungumza masala na yeye si miongoni mwa watu. Wache ulama wazungumze. Pia tatizo likubwa tena, analeta masala kana kwamba ni kijiweni vile, kimjini mjini, kiuswahili uswahili, ndio kisa anavyosema hivi. Kwa hiyo watukufu wa Islam, katika faida hapa, Allah tabaraka taala alipomuumba Adam akamuumbia mke wake kwenye mbavu zake Hawa, alimkatalia simgusi mpaka amuoe. Baba yetu na mama yetu Adam na Hawa wameoana kwanza bikalimati la ilaha illa Allah, kwa neno la la ilaha illa Allah. Na ndio maana Allah kaambia uskun anta wa zawjuka aljanna, uskun anta wa zawjuka aljanna, ishi wewe na mke wako peponi. Na sisi tukawa watoto wa Adam na Hawa kwa sababu walioana wazazi wetu. Wanamsifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanasema kwamba amezaliwa kwa wazazi wawili walioana wala sio kuzini. Mtoto, taarifu ya mtoto wako wewe mwanaume ni yule ambaye baba yako alimuoa mama yako, ndio mtoto wako. Hiyo ndio inajulikana. Yusikumullahu fi auladikum, Allah anakuhusieni watoto wenu warithi. Watoto hapa, watoto wenu ni wewe ulimuoa mama yao ndio ukamzaa. Kinyume na hivyo hakuna mtoto, sio kwako mwanaume. Hivi ndio kisa inavyojulikana kuanzia wakati wa Adam. Litakuja kwa uzuri nafasi yake. Hapa nilikuwa napita tu, mambo yako mbele. Waulida Ibrahimu yauma Ashura, Ibrahim amezaliwa Ashura. Wanajahu Allahu minan nar yauma Ashura, akamwokoa Allah zidi ya moto yauma Ashura. Hayo yote yaweke pembeni. Waqad umira bidhabhi yauma Ashura, aliamrishwa kumchinja mwanaye yauma Ashura. Wa fada waladahu min adhabhi yauma Ashura, akamtoa fidia mtoto wake, ilikuwa siku ya Ashura. Hayo yote ni mambo ambayo hayako sawa, kwa sababu ilikuwa ni siku ya nani, ya Idi kubwa bana. Wa aghraqa Fir'aun yauma Ashura, akamuhilikisha Firaun yauma Ashura. Hiyo ni saha, siku ya Ashura ni saha, hiyo ni sahihi. Wa kashafa albala an Ayub yauma Ashura, na akamtolea Ayub balaa ilikuwa ni Ashura. Wataba Allahu ala Adam yauma Ashura, na akamtubia Adam, akamsamehe Adam ilikuwa ni yauma Ashura. Wa ghafara dhanba Daud yauma Ashura, akamsamehe Daudi dhambi yake ilikuwa ni Ashura. Daudi dhambi yake ni ipi? Mtu anaweza kusema tunajua mitihani iliyomsibu Ayub inajulikana, na tunajua kosa la Adam ni kula tunda, lakini hilo kosa la Daudi ni kosa gani? Litakuja mbele insha Allah. Waradda mulka Suleiman yauma Ashura, akamrejeshea Suleiman ufalme wake ilikuwa ni Ashura. Kipindi pale kwenye sura Sad, Allah tabaraka wa taala amezungumza kisa cha Suleiman an-nabii, rudduha alayhi fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasada, tulimpa fitna Suleiman na tukaweka kwenye kiti chake cha ufalme mwili wingine. Wanakuambia fitna aliyopewa Suleiman ni kunyang'anywa ufalme wake. Kwa hiyo ufalme wake amerejeshewa, ilikuwa ni Ashura. Waulida Isa fi yaumi Ashura, na Isa kazaliwa siku hiyo hiyo. Wa rafaa Allahu Isa fi yaumi Ashura, na Allah akamrufaisha akampandisha mbinguni, ilikuwa ni siku hiyo hiyo. Wa wulida an-nabii sallallahu alaihi wasallam fi yaumi Ashura, mtume akazaliwa siku ya Ashura. Rabiul Awwal ndio mtume alizaliwa.
Ingawa hadithi na upokezi si sahihi, lakini si yaumu Ashura. Wa yauma alqiyama fi yaumi Ashura, na siku ya kiyama itakuwa ni Ashura. Anasema huku alisafisha kitabu maudhu, hii hadithi ipachikwa, iweke kwenye kubei, itupe kwenye zibala jalala. Fihi Habibu Abu Muhammad ibn Abi Habib kana yadau alhadith almajruhin. Pako jamaa mmoja anaitwa Habib Abu Muhammad ibn Abi Habib, alikuwa anatengeneza hadithi anatoa kwenye mfuko wa baba yake. Sasa kwa nini Abu Layth asibainishe hizi hadithi? Ulama wako na njia, hasa wa zamani wako na njia mbili, Ibn Taymiyyah amezizungumza. Njia ya kwanza, kuna ulama walikuwa wanakusanyia hadithi dhaifu na sahihi, wanakuachia na ufanye kazi sasa ya kutafuta dhaifu na sahihi. Wenyewe wanatafuta, wanazifanyia research, wanazitafuta, wanakuwekea kwenye kitabu, wanakukusanyia. Sasa wewe sasa ndio tafuta sahihi na dhaifu na upate thawabu, onyesha pata thawabu za kukusanya na upate thawabu za kuchakachua. Hiyo ni njia ya kwanza, ni musallam, inasalimika, inasikika ni vizuri. Ni mfano mtu anakuletea rundo la vyakula hapo, ametoa shambani, anakwambia sasa wewe ndio sasa utatoa maganda, anakuletea mpunga mfano au maharage yangaliki kwenye majani yake, anakwambia sasa wewe jimenyee. Utamlaumu? Hautamlaumu, utakula hivyo hivyo, utajijua mwenyewe. Na Ibn Uthaymeen rahimahullah, nimemsikia wanamuuliza kuhusu Tanbihul Ghafilin, akasema watu wa hivi vitabu vya Tanbihul Ghafilin, raqaiq vya kuregeza roho, walikuwa wanaweka hadithi zote sahihi na dhaifu, na hii njia sio sahihi. Kwa hiyo ndio maana ulama kutokana hivi vitabu vina watu wanapenda sana vitu vya imani, watu wanapendaga roho ziregee, watu wanapenda kusikia sikia vitu vya huruma huruma. Sasa vitabu kama hivi watu wamevipenda sana, inakuwa kuna umuhimu sana watu wabainishe zile hadithi dhaifu na sahihi. Anaendelea Balaith anasema an Ikrima radhiallahu anhu qala yawma Ashura huwa al-yawm alladhi tiba fihi ala Adam, siku ya Ashura ndio siku Adam amesamehewa. Wa huwa al-yawm alladhi uhbita fihi Nuh min as-safina, na ndio siku ambayo Nuh ameshushwa kutoka kwenye safina. Fasamahu shukran, akaswaumu siku hiyo ilikuwa ni Ashura kwa kushukuru Allah. Wa huwa al-yawm alladhi ughriqa fihi Fir'aun, na ndio siku ambayo Firauni amehilikishwa, na hii ni sahihi, na hii ni sahihi. Wa falaqa al-bahr li bani Israil faswamuhu, na ndio siku ambayo bahari imepasuliwa kwa wana wa Israil wakaiswaumu, na hiyo ni sahihi. Fa in istata'ta alla yafutaka sawmuhu faf'al, ukiweza kupupia saumu hii sikupiti, fanya hivyo. Dalili ya 476. عن محمد بن ميسرة قال بلغنا عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال، inapokelewa kutoka kwa Abu Huraira kutoka Mtume anasema man wasaa ala iyalihi yawma ashura wasaa Allahu alayhi saira sana, atakaye wapa kwa wingi watu wake familia yake siku ya Ashura, basi Allah tabaraka wa taala atakufanyia uzuri na kukupa vingi mwaka mzima. Qala Sufyan jarrabnahu fawajadnahu kadhalik. Sufyan ath-Thawri anasema tumejaribu hili tukaliona ni hivyo. Ibn Taymiyyah au mwingine katika ulama anasema hadithi zote zinazohusikamana na kuhamasisha watu kujitolea kwa wingi Ashura, siku ya Ashura, ni hadithi zilipachikwa na Annawasiba, wale watu walimuaga Hussein ibn Ali, walimuaga siku ya Ashura. Sasa wakaifanya siku ya Ashura kama ni Aidi. Kwa nini? Kwa kufurahia Hussein kufa. Na wakwambia ukiwapa familia yako ukawanunulia nguo mpya siku ya Ashura, ukaleta vyakula vitamu vitamu siku ya Ashura, mkala vizuri ili iwe Idi. Hawa ni watu walimuaga Hussein, ndio walipachika hizi hadithi. Na hadithi zote zinahusikamana na huzuni siku ya Ashura waliziweka Washia. Kwa pako kundi mbili hapa ziko na magomvi. Kuna kundi la kwanza linafurahia sana siku ya Ashura kwa sababu alikufa Hussein bin Ali, hawampendi.
Ni Waislamu hao, usishangae. Na kundi la pili ni kundi ambalo linahuzunika sana siku ya Ashura mpaka linajikatakata na kujipiga piga. Mnaonaga hata kwenye ma TV siku ya Ashura wanajipiga visu, wanatoka damu. Mashia hawa, huzuni ya siku ya Ashura. Hawahuzuniki siku Mtume alikufa, hawahuzuniki siku Ali amekufa, hawahuzuniki siku Umar amekufa, siku Abubakar amekufa, wanahuzunika siku ya Hussein amekufa. Hussein ana nini? Hussein ni ibnu ni ibnu Ali, wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunastahili sote kuhuzunika kufa kwake, na waliomuua wamemdhulumu, lakini kuzidisha na kuhuzunika kufa kwake zaidi ya jinsi tunavyohuzunika kuliko siku Mtume alikufa, hii ni ajibu. Hadithi au dalili ya 477, عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قدم النبي صلى الله عليه وسلم المدينة فوجد اليهود يصومون يوم عاشوراء فسألهم عن ذلك فقالوا إن هذا اليوم أظهر الله فيه موسى وبني إسرائيل على قوم فرعون. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita Madina, alipofika Madina akakutana Wayahudi wanaswaumu siku ya Ashura, akawauliza wakasema, hii ni siku ambayo Allah tabaraka taala amemdhihirisha Musa na wana wa Israel dhidi ya Firaun, fanahnu nasumuhu ta'dhiman lahu, tunaiswaumu kwa kuiadhimisha. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam nahnu aula bi Musa minkum wa amara bisawmihi. Mtume akasema sala na salam ziwe juu lake, sisi kwa Musa ni bora kuliko nyinyi, yani tunamtaka Musa kuliko nyinyi. Sisi ndio tunamfuata Musa, sisi ni aula tumfuate Musa kuliko nyinyi. Nyinyi mna kweli Musa ni katika ukoo wenu, ni ndugu yenu kweli, Musa ni ndugu yenu Wayahudi. Lakini Mtume akabainishia kwamba kumpigania mtu, usimpiganie mtu kwa damu, kwa undugu. Hii ni mambo ya kijinga. Unamsapoti mtu kwa sababu ni damu yako, kwa sababu ni ndugu yangu. Kuna watu leo unakutana anakuwa hata ana mili kwenye kesi kwa ndugu yake, akiletewa kesi ana mili kwa ndugu yake. Na chunguzeni hata habari ambazo zinazagaa kwa leo, utasikia watu wengi ikiwa kama labda ni ndugu yake yuko humo katika hiyo habari, mathalan mke na mume waligombana, moja kwa moja anashika yule ambaye si ndugu yake, ikiwa pako ndugu yake ndio mkosefu. Watazameni watu wengi leo, hii ni kosa ya kijinga hii. Unakutana mtu mathalan mtoto wake aligombana na mke wake au na mume wake, yeye haoni makosa ya mtoto wake, anaona makosa tu ya mwingine, ya damu. Hii ni mambo walikuwa emu wakina Abu Jahl, wakina Abu Lahab, na mtu akifanya hivyo anakuwa iko na fungo lao. Waarabu walikuwa wanahamasisha sana damu mpaka mmoja wanamwambia, kwa nini unamtii Musailima al-Kadhubu, yule aliyedai utume muongo? Kwa nini mko nyuma tena, nyote mko nyuma yake na mnajua uongo wake uko wazi? Akasema neno lake mashuhuri, akasema muongo kadhabu mudhar, muongo katika kabila letu ni bora kuliko Sadiq Rabia, mkweli katika kabila la Rabia. Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko kabila lingine ni mkweli. Tunajua kama Muhammad ni mkweli na tunajua kama mtu wetu ni muongo, lakini kwa sababu ni damu yetu hatuwezi tukaangusha damu. Kuna baadhi ya watu kuna hizi tabia kupigania damu, si vyema. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an, kwenye aya nyingi anatukataza akasema, wa idha qultum fa'dilu walau kana dha qurba, mtakapozungumza kweni waadilifu katika matamshi, hata ikiwa mnazungumza zidi ya ndugu na asiyekuwa ndugu. Ya ayyuha alladhina amanu kunu qawamina bilqisti shuhadaa lillah walau ala anfusikum awil walidaini wal aqrabin, enyi mlioamini kweni waadilifu, kweni waadilifu, mwe kati kwa kati, mwe sawasawa, hata ikiwa mnahukumia nafsi zenu. Kuna mtu anateteaga nafsi yake, hakubali kama ni mkosefu, hata katika nyanja ya ushehe. Na mtasikia leo nitazungumzia fatwa fulani ambayo nitafanya itiraf kama nimekuwa nimekosea nyuma, ya kuhusu mambo ya sarf, mambo ya benki haya, mambo ya tahwil, ya kutuma pesa. Tutazungumza masala kwa uzuri insha Allah. Kwa hiyo ukigundua kama umekosea kwenye nafsi yako, kuwa mwadilifu, sema hapa nimeteleza, ni mwanadamu mimi. Pia hata iwe ni mama yako, iwe ni baba yako, unataka kuzungumza kosa lake, usifunike funike hapa, naam, hapa ni kosa, hapa ni kosa, baba umekosea, hapa umeteleza, hapa kweli mama amekosea. Sio unafunika funika. Allah anatukataza katika sura An-Nisa, walau ala anfusikum awil walidain. Hivi ndio kisa Allah anasema, hata kwenye nafsi yako, hata wazazi wako wawili, wal aqrabina, wa ndugu zako. Kuwa mkweli Sheikh, mtu akikosea unakuwa mkweli, sio eti mimi siangushagi damu yangu, bana, inabidi tusiangushe damu. Ama hapana, haya sio mambo ya dini. Mtume hapa anawaonyesha Wayahudi, anawaambia naam, Musa ni damu yenu, ndugu yenu, lakini sisi ndo aula kumfuata. Kwa nini? Kwa sababu ni ndugu wa dini. Watukufu wa Islam, undugu wa dini ni mkubwa kuliko undugu wa damu. Mpende mtu ambaye mnakutana naye kwenye dini, mpende sana mtu ambaye mnakutana naye kwenye dini kuliko yule mtu ambaye mnakutana kwenye damu hana dini. Sheikh, leo watu hawako hivi Sheikh. Maadamu huyu mtu ni ndugu yangu, hata kama dini yake ni yala yala, ni ndugu yangu tu. Tena mtu ajigama ajipiga mkifua, ni ndugu yangu tu. Hapana Sheikh, nahnu, anawapiga kipondo, aula bi Musa minkum, sisi ndo tuna haki ya Musa kuliko nyinyi. Ni ndugu yenu kweli kweli wa damu, lakini sasa sisi ni ndugu wetu wa dini. Tu tutatanguliza udugu wa dini. Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, arba'un min amri aljahiliya, vitu vinne ni katika vitu vya ujinga umati wangu hawataviachaga mpaka siku ya kiyama, mpaka siku ya kiyama havitoachwa, isipokuwa tu wachache ambao Allah aliwahurumia. Kitu cha kwanza ni kipi Mtume tukisikie tujitahidi kukiacha? Akasema eti at'anu fil ansab, kutia dosari ukoo wa watu, yani unatukana ukoo wa watu. Hii ni baya, usio kutukana ukoo, ili halitaachika mpaka siku ya kiyama. Maanake watu wengi wako katika hili. Walfakhru bil ahsab, na kujifakharisha kwenye ukoo, kusaidiana kwa ukoo, kuteteana kwa damu. Hivi vitu viwili hivi hawataviacha. Walistisqa, na watu kuomba mvua kwa shirki. Hivi vitu Mtume alivyosema. Na kitu cha aniyaha, kulia kwenye maiti na maneno mabaya yanatumiwa, kulia na maneno mabaya yanatumiwa. Wa amara bisaumihi, Mtume akaamrisha siku ya Ashura isaumiwe. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii walikubaliana. Kwa hiyo Imam Bukhari ameandika 404 na Muslim Imam al-Bukhari 2004 na Muslim 1130. Sasa kwa pako mushkila katika hii hadithi, mtu akasema Mtume anachukua elimu kwa Wayahudi jamani. Mtume anafuatilia Wayahudi, mmoja mtu ambaye tuwakhalifu Wayahudi ni aje hapa? Tunakwambia naam, ndio hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichukua elimu kwa Wayahudi kama ni siku ambayo Musa aliokolewa na wahi ukaja ukasapoti kama ni ukweli, kwa sababu ingekuwa ni uongo Allah angekosoa. Na ndio maana Mtume akatuachia kaida akasema, hadithu an bani Israila wala haraj, chukueni anatoka kwa wana Israila haina neno, wala tukadhibuhum wala tusaddiquhum, msiwakadhibishi na msiwakubali, maana kumetokeaga maajabu kwao. Kuna visa vya Bani Israila na kuhadisia, unaona ni maajabu, lakini vimetokea. Kwa hiyo msikadhibishi na msikatai pia, kama jinsi kitakuja kisa cha Daudi. Dalili ya 400 au anaendelea, qala al-faqih rahimahullah qad ikhtalafu fi tafsiri hadha al-yawm, qala ba'dhum inma summiya Ashura li'annahu ashir yawm min al-Muharram. Watu wametofautiana kuhusu kwa nini imeitwa hivi Ashura ya 10. Wakasema ni kwa sababu ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Waqala ba'dhum lianna Allah ta'ala akrama fihi 10 min al-anbiya bi 10 karamat.
Wengine wakasema ni kwa sababu Allah tabaraka wa taala aliwakirimu baadhi ya mitume, fihi asharata min al-anbiya, alikirimu mitume 10 kwa karamu 10. Taba Allahu ala Adam yawma Ashura, mtume wa kwanza ilikuwa ni Adam, Allah amemtubia amemsamehe, ilikuwa ni siku ya Ashura. Wa rafa'a Allahu ta'ala Idrisa makanan aliyan fi yawmi Ashura, Allah akampandisha Idrisa sehemu ya juu, ilikuwa ni Ashura. Wastawat safinatu Nuh ala al-Judi yawma Ashura, safina ya Nuh ikatua baada ya mafuriko ya maji, ilikuwa ni Ashura. Wa wulida Ibrahimu alayhi salam fi yawmi Ashura, akazaliwa Ibrahim ilikuwa ni Ashura. Watakhadhahu khalilan wa anjahu minan nar kadhalik, Allah kamfanya ni yani kipenzi cha karibu, rafiki kipenzi, wasiri, ilikuwa ni Ashura, na akamwokoa dhidi ya moto, ilikuwa ni Ashura. Wataba Allahu ala Dauda yauma Ashura, Allah akamtubia Daudi, ilikuwa ni Ashura. Ama kuhusu Daudi, kosa lake hili halijulikanake. Allah tabaraka taala ameliashiria kwenye Qur'ani. Allah tabaraka taala ameliashiria kwenye Qur'ani pale ambapo amesema wa hal ataka naba'ul khasm idh tasawwaru al-mihrab idh dakhalu ala Daud fafazi'a minhum qalu la takhaf khasmani bagha ba'duna ala ba'd fahkum bainana bilhaqqi wa la tushtit wahdina ila sawa'i as-sirat inna hadha akhi lahu 99 na'jah waliya na'jatun. Yani kisa cha Daud. Allah anasema umefikiwa na habari ya Daud, ya habari za watu waliogombana kwa Daud, wale watu wawili waliogombana, wagomvi wawili. Idh tasawwara almihrab, walipovuka wakaruka mihrab, wakaruka mpaka ndani kwa Daud, wameingia. Daudi akashtuka kaogopa, wakamwambia khasmani bagha ba'duna ala ba'd, usiogope, wagomvi tu wawili, tunatafuta kesi, utukatie kesi. Fahkum bainana bilhaq wala tushtit, tunaomba basi uwe mwenye kuhukumu kwa haki, usimili usipinde. Kesi yenu, inna hadha akhi lahu 99 na'ja waliya na'jatun wahida faqala akfilniha wa'azzani fil khitab. Huyu jamaa yuko na naja mbuzi 99, mimi niko na mbuzi yangu tu moja, anaambia nimpe. Wa'azzani fil khitab, tena mgomvi huyu wa maneno akawa mkali, akanidomine. Qala laqad zalamaka bisuali na'jatika ila ni'ajih, Daudi akafanya kata kesi, amekudhulumu. Imam al-Qurtubi anukuu anasema hili ni kosa la Daudi la kwanza. Unawahukumu watu bila kumsikia mwingine, hapata kupata faida wakata kesi. Ni kosa likubwa unapotaka kukata kesi kumsikia mtu mmoja. Alghaibu hujjatuhu ma'ahu, ambaye hayupo hoja yake anayo. Kosa likubwa ambalo linaangamiza familia, linavunja ndoa, kumsikia mmoja bila kumsikia mwingine. Huyu mtu ameshanambia bwana, pasenti 100% ni mkweli. Pasenti 100% hazikuwagi Sheikh, hata uwinje wote inaonekana ni mkweli, lakini maadamu hujamsikia mwingine muhusika, mwite kwanza umsikie. Bwana, ni amri kadha kadha, ni kweli. Usimhukumu mtu abadan. Haya ni madarasa tunayachukua tuyaweke kwenye vitendo tuko Waislamu. Imamu Ibn Kathir rahimahullah katika hii aya anasema eti wana wa tafsiri wamezungumza kisa cha maajabu kuhusu haki ya Daudi, kisa cha maajabu sana. Acha nimnukuu Imamu Ibn Kathir kwa matamshi yake, itakuwa ni vizuri mno. Acha tumnukuu kwa matamshi yake, itakuwa ni vizuri mno, maana kisa chenyewe kina makubwa, kina makubwa. Sasa kwa hiyo inabidi umsikie Ibn Kathir kabla ya kukitaja. Anasema Ibn Kathir eti qad dhakara almufassiruna hahuna qissatan aktharuha ma'khudh min alisrailiyat wa lam yathbut fiha 'an alma'sum hadith yajibu ittiba'uhu.
Watu wa tafsiri wamezungumza kisa hapa, utakutana kimechukuliwa kwa visa vya wana wa Israel, hakikutoka kwa aliyekingwa na makosa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakikuthibiti kwa mtume. Walakin rawa Ibn Abi Hatim huna hadithan la yasihu sanaduhu li'annahu min riwayati Yazid ar-Raqashi an Anas, wa Yazid wa in kana min as-salihin lakinahu dha'if al-hadith 'inda al-a'imma, فالأولى أن يقتصر على مجرد تلاوة هذه القصة وأن يرد علمها إلى الله عز وجل، فإن القرآن حق وما تضمن فهو حق أيضا. Wasikia kisa anavyosema, anasema lakini Abu Hatim kuna hadithi amepokea isnadi yake si sahihi, kisa isnadi yake si sahihi, kutoka kwa Yazidi Raqashi kutoka kwa Anas. Huyu Yazidi alikuwa ni mtu mwema, lakini alikuwa ni dhaifu kwenye hadithi. Sasa vizuri anatoa nasaha. Tunaweza tukakisoma hicho kisa. Imam Ibn Kathir anasema tunaweza tukakisoma hicho kisa na wa an yuradda ilmuha ila Allah azza wa jalla, tumwachie elimu yake Allah tabaraka wa taala. Fa inna alquran haqq, sababu Qur'ani ni haki, wama tadamana fa huwa haqqun aidan, na vitu ambavyo vinafanana na Qur'ani yani tafsiri na vyenyewe ni haki taban. Kwa kuna kisa hapa, ingawa kiko na ziadati na majanga majanga na mapokezi mengi, Imam Ibn Kathir alikatata kukitaja, hakukitaja kwenye tafsiri yake. Imam Qurtubi ndio amekitaja, na mimi nakitaja kwa sababu ulimwengu wa hivi sasa umetembea sana, mambo yashakuwa mengi, wabishi washakuwa wengi, kila mtu anasema fani sio ya kwake, wala usakata lam ya'rif la irtafa al-khilaf, la anasema kama mwenye ajue ingekaa zake kimya, hapa ingekuwa khilafu, wallahi hapa ingekuwa khilafu. Nilikuwa namsikia huyu kijana wetu ambaye ametukosoa kuhusu mtoto wa nje ya ndoa kurithi. Wallahi nimehakikisha kweli hii kaida, mtu mwenye hajui akinyamaza patakuwa usalama duniani. Lakini ahasiba an-nasu yutraku yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi mnataka Allah kuacheni tu mnaikaa tu hivyo hivyo bila fitna? Lazima fitna ije ili Allah ajue wa kweli na waongo, au ni mtapambana vipi? Hichi kisa tukufu Islam ndio hichi hapa anakitaja Imam Al-Qurtubi, nacho ni kisa cha Daudi, kosa la Daudi. Eti Daudi kwa kifupi alionaga fadhila za mitume wale ambao walipewa mitihani wakasubiria, kwa sababu tukufu Islam mtu mpaka uwe mcha Mungu au uwe mwenye imani ni pale unapewa mitihani unaisubiria. Pako tofauti ya mtu kuwa mwenye ibada nyingi na mtu kuwa na subira nyingi. Mtu mwenye subira nyingi anakuwa kwa Allah ni bora kuliko mtu mwenye ibada nyingi. Sasa Daudi ni mtu mwenye ibada nyingi, akaona kuna mitume fulani ibada zake zinawashinda, lakini walikuwa juu sana kwa Allah. Akamwambia Allah, yaje hapa? Allah akamwambia hao ni wape mitihani wakavumilia. Daudi akamwambia na mimi nipe mtihani nitavumilia. Allah akamwambia nataka mtihani, mbona mtihani waombaga? Na ndio maana ipo hadithi sahihi, Mtume anasema isalu Allah al-afia, muombeni Allah afya, msimuombe Allah mitihani. Allah akampa mtihani Daudi, akamwambia ni siku ya Ijumaa, akajifungia ndani kwake anaabudu. Ghafla akaona kandege kazuri, akasema nikikamata kandege nikampelekea mtoto wangu atafurahi. Unajua roho za wanadamu zimeumbwa kupenda mtoto wao udogo. Daudi alipoenda kuikamata ile ndege karuka mpaka juu kule, alipopanda akamwona mwanamke yuko na oga mzuri kweli, hajawahi kuona mwanamke mzuri kama yeye. Alipoulizia akasikia ni mke wa jamaa mmoja anaitwa Uria, jamaa mmoja anaitwa Uria. Alikuwa vitani huko. Daudi akafanya mikakati katika vita huko auliwe, akauliwa, akafika na muua mke wake. Ndio hawa watu wawili wakaja wakawa walileta ugomvi wao, niko na mbuzi 99, huyu yuko na mbuzi mmoja, anataka nimuongeze mbuzi wangu mmoja awe na 100. Na Daudi alikuwa na wanawake, alikuwa na wanawake 99, akamwoa mwanamke akawa ni wa 100. Na Waarabu wakimuita huwa wanamuita mwanamke wanamuita ni naja. Waarabu wakimuita mwanamke wanaita ni naja au shata. Kwa nini wanamuita mwanamke ni naja? Kwa sababu mwanamke anakuwa mkimya mkimya na mbuzi ni kimya kimya. Kwa hiyo unaweza kumuita mwanamke mbuzi. Pia wanamuitaga mwanamke ni shaha, kondoo. Kwa nini? Kwa sababu kondoo sinafuataga mbuzi na mwanamke anamfuataga mume wake popote aendapo, unabidi uende nyuma yake kama kondoo. Ndio mwanamke bora.
Hasa ikiwa mume wako ni mtu mwema, inabidi uwe kama kondoo lenye akisema ndio hilo hilo, wala usisikie watu wengine wanakuja kufanya vurugu. Pia Imamu Qurtubi akaendelea anasema Waarabu pia wanamtaga mwanamke ni naqa na wanamuita baqara. Anasema hivyo Imamu Qurtubi, naqa na baqara. Naqa ni ngamia, baqara ni ng'ombe, kwani kwa sababu vinapandwa na mwanamke ndio ni kipandwa naye pia. Kwa kifupi hapa Allah tabaraka taala alipozungumzia naaja, mbuzi, ni kinaya cha kumaanisha kwamba ni wake 99, na Daudi alioa wanawake 99. Kuna baadhi ya watu walitaka kuleta mushkili wakasema hapana, ni makosa kuwa zaidi ya wanawake wanne, lakini zipo hadithi sahihi kwenye Sahih Bukhari zinaonyesha kama wanawake wanne ni huyu umati wetu, lakini kabla walikuwa naoa wanawake zaidi ya wanne. Na ndio maana Imamu Ibn al-Arabi akasema ukichunguza huyu umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikatazwa kuoa zaidi ya wanawake wanne kwa sababu nguvu zao zimepunguka na miili yao ikawa midogo, lakini watu wa zamani walikuwa na miili mikubwa na nguvu nyingi, Sheikh. Ndio maana wakaruhusiwa kuoa wanawake wengi. Suleiman anakuambia alikuwa na wanawake 300 na vijakazi 700, 1000. Daudi ndo hapa tunapata habari alikuwa na wanawake 100 na hii ni hadithi sahihi katika Sahih Bukhari. Mtume anasema Daudi, Suleiman aliwahi kuhapa, nitawapitia wake zangu 99 takriban au 100, wote usiku mmoja, wote wazae watoto wataenda kupigana jihadi fi sabilillah. Lakini hakusema insha Allah. Hakuna mwanamke alizaa isipokuwa mmoja ndio akazaa katoto kabichi. Hadithi katika Sahih Bukhari. Takuja mtu anakuambia mimi hizi hadithi kwa nini nakubali kubali? Mimi basi nakubali vyote. Kama kijana wetu huyu ambaye tutamjibu katika majanga yake. Zamani alikuwa anapinga hadithi waziwazi. Leo katika hizi video zake anasikia anasema, unaona hivi vitabu vya ijtihadat, vitabu vya kujitahidi hivi tuvisome, tusingoje kunukuliwa, lakini hasa hasa Qur'an mtamsikia. Sasa sijui kabadilika, anakuwa anakubali hadithi, lakini jinsi inavyoonekana kwenye matamshi yake anakubali vile vyenye vinaenda na matamanio yake. Tutamjibu. Anaendelea Imamu al-Qurtubi, afwan, hichi kisa cha Daudi, hichi kisa cha Daudi cha huu mwanamke kwa kweli sio kizuri, kinamvulia heshima Daudi. Bali Imamu Qurtubi anasema usahihi, huenda tu Daudi alimwambia yule jamaa ampe mke wake, ampe mke wake, ndio sahihi, ndio sahihi, lakini kumpaka kumuuisha pana, hii si sahihi. Na hii ni kawaida, Allah aliwaruhusu mitume kuoa wanawake ambao wanataka, turji man tasha minhunna wa tu'i ilaika man tasha. Mtume chukua mwanamke umtakaye na mwache umtakaye. Ma kana ala nabii min harajin fima farada Allahu la, mtume si aibu kwake kwa yale ambayo Allah alimfaradhishia. Na mtume sallallahu alaihi wasallam akamchukua Zainab mke wa Zaid, na ndio akata kesi. Na Daudi ndio hivyo akamchukua mwanamke hivyo. Ndio kisi baadhi ya ulama wanasema ikiishia hapo, lakini kusema kuingia kule katikati kama Daudi alienda kumuuisha mwanafunzi wake, tena alikuwa ni mwanafunzi mzito, mpaka Imamu Qurtubi ananukuu baadhi ya maneno yanasema kwamba Saifullah, watu ambao waliitwaga upanga wa Allah ni wanne. Huyu mwanafunzi wa Daud Urija, na mtu mwingine ni Hamza wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na akamtaja mwingine wakati wa Ibrahim, na akamtaja mwingine wakati wa Musa, na majina yao aliyotaja. Kwa mtu mwenye anataka kuyataja tutayataja, lakini mambo ambayo tuko nayo ni mengi. Almuhim, waqala ba'dhum, na baadhi naam, tunaendelea kusema hilo ndo dhambi ya Daud. Na Daudi alipojua dhambi yake, fakharra raki'an wa anabi, akaanguka akarukua akasujudu, ndipo akasamehewa dhambi yake. Na wewe ukitaka kusamehewa dhambi yako, muombe Allah msamaha kwenye sijida. Wa akhraja Yunus min batni al-hut yawm Ashura, Yunus alitolewa kwenye tumbo la samaki kwani Ashura. Wa radda mulka Sulaiman yawm Ashura, na akarudisha ufalme wa Sulaiman Ashura. Wa wulida an-nabii yawm Ashura, na mtume akazaliwa siku ya Ashura. Qala ba'dhum inma sumiya yawm Ashura li'annahu ashir ashr karamat akrama Allahu biha hadhihi al-umma. Na wengine akasema hapana, yawm Ashura ni katika zile karama 10 ambazo Allah aliupa huyu umma, ndio maana ikaitwa siku ya 10. Awaluha, karama ya kwanza huyu umma ulipewa shahru Rajab, wa huwa shahru Allah al-asam, mwezi wa Rajab, mwezi wa Allah kiziwi. Wa innama ja'alahu karama lihadhihi al-umma, Allah alijalia karama huyu umma, wafaddalahu ala sairi shuhur kafadli hadhihi al-umma ala sairi al-umam, Allah kaufadhilisha zidi ya miezi mingine kama jinsi huyu umma umefadhilisha zidi ya nyumati zingine. Wathani shahru Shaaban, karam ya pili shahr Shaaban, wa fadluhu ala sairi shuhur kafadli nabii sallallahu alaihi wasallam ala sairi al-anbiya alayhim salatu wassalam. Na fadhila za Shaaban kwenye miezi mingine ni kama fadhila za mtume kwa mitume wengine. Wathalith, karam ya tatu, shahru Ramadan wa fadluhu ala sairi shuhur kafadli llahi ta'ala ala khalqihi, mwezi wa Ramadan na fadhila za mwezi wa Ramadan kwenye miezi yote ni kama fadhila za Allah tabaraka wa taala kwa waja wake wengine. Warabi Lailatul Qadr, karama ya nne usiku wa makadara, wa huwa khair min alf shahr, ni bora kuliko miezi elfu. Wal khamis yawm al-fitr au yawm al-fitr, siku ya Idi ndogo, wa huwa yawm al-jaza, ni siku ya malipo. Wasadis ayyamul ashr, karama ya sita siku 10 zile za mwanzo wa Dhulhijja, wa hiya ayyam dhikri llahi ta'ala, siku za kumdhukuru Allah. Wasabi yawm Arafa, saba karam ya saba siku ya Arafa, wa sawmuhu kafara sanatayn, na saumu yake ni msamaha wa miezi miwili. Wathani, msamaha wake siku ya Arafa ni miaka miwili. Wathamin yawmu nahr, nane siku ya Idi kubwa, wa huwa yaumu alqurban, ni siku ya kujikurubisha kwa Allah na kujitolea na kuchinja. Watasi yaumu aljumaa, karama ya tisa siku ya Ijumaa, wa huwa sayyidul ayyam, ni siku bwana wa masiku. Walashir yaumu Ashura, na karama ya 10 ndio maana ikaitwa Ashura, siku ya 10 ni Ashura. Wa saumuhu kafara sana, saumu yake unasamehewa dhambi za mwaka. Fakullu waqtin min hadhihi alawqat karamat ja'alaha Allahu ta'ala li hadhihi al-umma litakfiri dhunubihim wa tathhiri khatayahum. Kwa kila wakati katika hizi nyakati na hizi karama Allah tabaraka wa taala amejalia watu wasamehewe madhambi yao na wataharishwe dhidi ya makosa yao. Na hii mtu mmoja ameninabihi jana, kulikuwa darasa nyeti kwa Ibn Jauzi la kuonesha kwamba wanadamu tusipoteze nyakati, wanadamu tusipoteze nyakati tu kwenye upuuzi. Wakati ambao tunampa Allah ni mdogo, tukiusabia vizuri tutakutana wakati wa kulala ni mwingi, wakati wa kula ni mwingi, wakati wa kukidhi haja zetu na matamanio yetu ni mwingi, wakati wa kuchati ni mwingi, wakati wa kukaa maligala tunapoteza, tunazungumza visivyokuwa na thawabu ni mwingi. Kwa hiyo tu tunaprofitia kumpa Allah wakati mpana. Tumepiga hesabu jana, mtu wa miaka 60 tukimhesabia vizuri kama alikuwa na upuuzi mwingi, tutakutana miaka 5 au chini ya hapo, miaka 3, miaka 2, mtu wa miaka 60 ndio aliabudu miaka 2. Rudilia darasa la jana, mtu mmoja akaniambia akasema, lakini sipako maofa ya Allah, yale maofa ya Allah, mathalan Lailatul Qadr, mtu anakutana anapata miezi mingi, au ndo maana Allah ameletaga, ndio maana Allah ametaga maofa, ndio maana watu wa Islam tusipuuze haya maofa. Umri wetu ni mdogo na mwili wetu ni dhaifu, ibada zetu ni chache. Dalili ya mwisho 478, an Aisha radhiyallahu anha qalat kana yawmu Ashura yawman tasumuhu Quraish fi al-jahiliya, siku ya Ashura wa Quraish walikuwa wanaiswaumu ujingani. Wa kana yasumuhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Makkah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaiswaumu alipokuwa huko Makka, wa Quraishi anaswaumu nao. Falamma qadima almadinata furida siyamu shahri Ramadan, alipofika Madina ikawa imefaradhishwa saumu ya Ramadan. Faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema inni kuntu umirtu bi sawmi yawmi Ashura faman shaa sama wa man shaa tarak, mimi nilikuwa nimeamrishwa ni saumu Ashura, lakini hivi sasa Ramadhani imeshakuja, atakayetaka kusaumu Ashura saumu, atakayetaka aache. Hadithi ni sahih muttafaqun alayhi, walikubaliana kwa Bukhari na Muslim. Imam al-Bukhari kwake ni 2002 na Muslim 1125. Kuna wale watu wako na haraka, hawana uoga wa kurejesha hadithi za Mtume hata ziko kwenye Sahih Bukhari. Anaweza kaona hii hadithi akasema hii hadithi mimi sikubali, inapingana ile ya mwanzo. Ile ya mwanzo inaonyesha Mtume alianza kusaumu Ashura alipofika Madina, Wayahudi ndio walimpa fatwa ya siku Ashura. Hii inaonyesha kwamba alipokuwa Maka alikuwa anasaumu sana, anaulizia nini? Anaweza kafikia mtu kusubutu kusema hivyo, na hadithi zote mbili ziko kwenye Sahih Bukhari, Sahih Muslim.
Hadithi isnadi zake ni kashams, kama jua. Hadithi zimepokelewa na wale watu ambao Imam Ibn Salah anasema wapokezi wa Sahih Bukhari na Muslim, mmoja wao akichagulishwa kutolewa mbinguni kupigwa chini au amsemee mtume uongo, atachagua kutolewa mbinguni kupigwa chini. Tasawar wewe uko kwenye ndege, anakuja mzungu na kukamata, sasa hivi tunakusukuma ima umkufuru Muhammad, utafanyaje? Tunakusukuma ima umsemee mtume uongo, utafanyaje? Leo watu hawajasukumwa kwenye ndege, anamsemea mtume uongo ili tu mawaidha yake yapendwe. Leo mtu anakubali kufanya majanga mtandaoni kwenye dini ya Allah ili apate wafuasi. Ajib, gharib. Unakuja unasubutu kudhoofisha hadithi kwa Sahih Bukhari, Sahih Muslim. Anta man anta, kwa tashahi. Naam, ukidhoofisha kwa ilmu sawa, lakini tashahi kwa matamanio, kwa akili yako pungufu inakuelekeza hivyo. Wallahi mtu anaikaa kwenye mimbar anatoa mawaidha kwenye mimbar, Sheikh, audio inaifikia, anasema hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufunga jiwe tumboni sikubali, ingawa kwenye Sahih Bukhari. Mtume alikuwa patron, tena jigamba, asema Kifaransa, asema Kiswahili tunaonekana ni Kiswahili, alikuwa patron Mtume, patron hawezi kafunga jiwe, uongo. Mimi najua kama Abu Hatim ameirejesha hii hadithi, lakini yeye ni katika ulama wakubwa amekosea. Lakini wewe nani? Afika tu mfano ni kama patron hapa nyumbani. Utaona kuna watu wanaenda kurobeza robeza kwao, wanaenda kujipigisha pigisha mahistori kwa ule tajiri. Hivi tunaambia kama atafunga jiwe tumboni. Ndio nasema kijana tena, kijana gani huyu ambaye tutamjibu kuhusu masala ya mtoto wa nje kurithi? Yeye ndio alisema hii hutuba amesema yeye, wallahi imenifikia mpaka nitaka kupasuka. Amedhoofisha hadithi nyingi za Sahih Bukhari, wallahi. Hachukui hadithi, hachukui kwa alimu fulani wala kwa nini au kwa mtu fulani. Akili yake ndio inamwambia hivyo. Sadaqa Rasulullah, Mtume anasema ukweli wallahi. Katika alama za kiyama watu wengi watakuwa ni wapungufu wa akili. Kwa hiyo hadithi hizi mbili tunazioanisha aje? Tunazioanisha hivi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaifunga Ashura alipokuwa Maka. Lakini alipofika Madina, Wayahudi wakamwambia kwamba ni siku Allah alimwokoa Musa, akaendelea na ifunga. Haina neno, hamna tatizo, imeeleweka. Unaweza kuwa unafanyaga kitu ukajua na sababu nyingine ukafanya boresha zaidi. Kwa hiyo hapo tunapata faida kwamba Ashura ilikuwa ni wajibu kabla, lakini Ramadhani ikaja kuivuta. Mambo ya kuvuta kwenye sheria yapo. Waruya ana Aisha radhiyallahu anha qalat yawma Ashura yawma at-tasi', na inapokelewa kama Aisha anasema Ashura ni tarehe 9 Muharram. Waqala ba'dhum yawm al-hadi ashar, wengine wakasema ni tarehe 11, kwa sababu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walipomwambia wewe tukataza tusifanane na Wayahudi, mbona unajifananisha nao kufunga Ashura? Akasema ikiwa ni mwaka kesho nitafunga atasi, mwaka kesho nitafunga tasi, lakini mwaka kesho ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa. Ndio wakatofautiana. Sasa Ashura imehama ni 9 tu au ni 9 na 10 au ni 11, lakini sahihi wallahu alam ni 9 na 10 ndio kufunga Ashura. Waqala ba'dhum wa aktharuhum ala annahu yawm al-ashir wallahu ta'ala a'lam. Na wengi wanasema kwamba Ashura ni ile 10, ile 10 ndio Ashura. Lakini ili kuwakhalifu wa kafiri na Mayahudi unafunga 9 na 10. Maana ukishindwa ufunge ile 10 ndio umeshindwa. Hadi hapo tutakuwa tumeangua nanga katika masala yetu ya leo na katika kitabu chetu na mlango wetu tutakuwa tumemaliza. Tuko saa 4:30. Naam. Tumepeleka darasa letu kwa wakati.